Vipodozi ni bidhaa nyeti, nyeti sana. Kwa nini ni nyeti? Ni kwa sababu inagusa moja kwa moja mwili wa mwanadamu. Yaani vipodozi ni sawa sana na chakula, vipodozi na chakula viko pamoja, sababu chakula unakula kinaingia moja kwa moja kwako, na kipodozi kama unapaka au whatever, moja kwa moja kinagusa mwanadamu. Huo ndio unyeti wake. Kwa maana hiyo basi, ni lazima kuwe na njia ya kuregulate, kudhibiti matumizi ya hii vipodozi. Hivi karibuni kumekuwa na watu wengi sana utitiri wa kufanya biashara ya vipodozi, wengine ndio, wengine sio. Na unaelewa katika msafara kuna kuweko wa mamba na kenge pia wanakuwemo. Ndio maana tukaona kwamba sasa ni wakati mwafaka. Ilikuwa tuanzishe mapema, lakini sasa mbali ya utitiri kumekuwa sasa na wengi wenu, au wengi sio wenyewe mliokuja hapa, lakini naamini mliokuja hapa mko vizuri, lakini wengi ambao wanafanya hiyo mnaosema utitiri hawajasajiliwa, wako tu wanauza mitaani tu. Ndio maana tukaona leo tuitishe kikao hiki pamoja na kuwaeleza sheria na taratibu, lakini tushirikiane nanyi pia, mtueleze ni njia gani nzuri tujadiliane ya kudhibiti. Kwa pamoja tushirikiane, mtoe mawazo ambayo na sisi tutakaa nao pamoja kuyachakata yale mawazo, kuona hii ndio njia bora ya kuweza kudhibiti huu utitiri wa vipodozi ambavyo havina ubora. Hadi mwezi wa Aprili mwaka huu 2024, shirika lilikamata na kuharibu vipodozi vyenye viambata sumu vinavyokadiriwa kuwa na uzito wa tani 114. Sasa kwa mantiki hiyo, endapo vipodozi havitakidhi matakwa ya viwango kwa kuwa na viambata sumu, vitasababisha madhara ya kiafya kwa mtumiaji. Madhara ya kiafya yanayoweza kupatikana kwa mtumiaji wa vipodozi vya aina hiyo vyenye viambata sumu kwa maana ni pamoja na saratani ya ngozi, kuathirika kwa mfumo wa uzazi kina mama, hata sisi pia kina baba, kuathiri figo. Siku hizi nasikia kwamba matatizo ya figo ni makubwa sana, pamoja na inayosemwa kwamba ni kilaji, lakini pia baadhi ni kwa matumizi haya ya vipodozi ambavyo vina viambata sumu. Kuathiri ngozi na kusababisha ngozi kushindwa kuhimili joto. Tumia wale wenye vipodozi vya aina hiyo hawezi kutoka juani, anahakikisha kwamba akikaa juani kidogo anaungua, anapata shida ya nini yote, yeah. Pamoja kushambuliwa kirahisi na magonjwa ya ngozi, kusababisha mzio au allergy ya ngozi, pamoja na ukinzani katika matibabu ya ngozi. Kinzani maana yake na kuwa sugu, kila dawa unayotumia inakuwa sio yenyewe.
Mkurugenzi ameongelea athari kubwa ya kutosajili vipodozi ambayo inatuaffect moja kwa moja sisi wanadamu. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo ni mazuri sana. Cha muhimu tuendelee kufuata zile kanuni za kufanya usajili na kutouza bidhaa ambazo hazijasajiliwa.
Kuna mengi ambayo tumejifunza, lakini bado pia tuna mengi ambayo tumepewa nafasi ya kuweza kuyafikisha malalamiko na maoni kwa viongozi wetu wa TBS katika uboreshaji wa kuimpoti hivi bidhaa za vipodozi. Kwa hiyo basi lengo kubwa sana kama mnavyoona kwa sasa, importers wengi wanaingiza bidhaa zisizosajiliwa ambazo ni hatari zaidi katika afya ya binadamu na hasa wa Tanzania. Kwa hiyo TBS lengo lake kuu ni kulinda usalama wa Watanzania. Kwa hiyo wana wajibu wa kufuatilia, na sisi kama importers tuna wajibu wa kutii sheria kutokana na zilivyopangwa na shirika la viwango nchini Tanzania TBS.